Tanya, nimekuita kwa sababu nimekuona ni binti ambaye unajituma na pia unasoma kwa bidii. Na nimeona sasa kwa mara ya kwanza tumefanya test na ile test umefanya vizuri. Nimeona uko dedicated sana na masomo yako. Kwa hiyo nitakuomba. Nina mtoto wa shemeji yangu ambaye anasoma hapa shuleni, lakini amejiingiza kwenye magrupu ambayo sio magrupu mazuri. Nataka umsaidie. Na lengo ambalo nitakalolifanya, nataka nipange makundi ambayo mtaweza kusaidiana katika masomo na kila kitu. Lakini wewe nitakupanga dhahiri na huyo mtoto wa shemeji yangu, kwa sababu una motisha wa kusoma. Najua kwamba hata yeye pia atapata motisha wa kusoma. Lengo kuu ni kumwona anabadilika kutoka kule aliko na kuwa kijana mzuri. Na
Mwalimu, huoni kama utakuwa unanipatia matatizo? Kwa sababu mimi hapa chuoni sikuja kutafuta matatizo na mtu. Nimekuja kusoma na mimi niko hapa kwa ajili ya msaada niliopatiwa. Na sina pesa za kuweza kujisomesha mwenyewe. Ina maana kwamba nikipata tatizo lolote, mimi ndo ambaye nitakayehusika na matatizo yangu. Hakuna mtu ambaye atakayenisaidia. Nitawezaje kujua mtu huyu ambaye unanipatia hatonipatia changamoto yoyote katika masomo yangu? Kwa sababu ninachokitaka mimi ni kusoma kwa bidii, nimalize chuo, niweze kupata scholarship na kuweza kuendelea mbele. Familia yangu kwa sasa inanihitaji mimi sana, niweze kupambana na kuweza kufika mbali. Ndiyo maana mwalimu, sitohitaji kupata changamoto yoyote ile katika masomo yangu.
ondoa shaka katika hilo Tanya. Nitahakikisha kabisa sikuingizi katika matatizo. Nimependa bidii na juhudi zako. Unajua sisi tuna udhaifu, hasa ukiwa binti mrembo kama ulivyokuwa wewe, na ukawa unanielekeza chochote, nitakusikiliza kwa sababu urembo wako utanifanya niwe makini sana katika kukusikiliza. La hasha, sisemi kwamba mkapate kuwa wapenzi, hapana. Namaanisha utaweza kumwondoa katika kule kubaya ambapo alipo na kumweka katika mazingira mazuri. Tanya, huyu mtoto yuko hivi kwa sababu alimpoteza mama yake na baba yake amepata kuoa mke mwingine ambaye kiukweli sio mzuri kwa kijana huyu. Anamsumbua sana huyu kijana. Naomba umsaidie.
Sawa Mr. Liam, nimekubaliana na wewe, lakini pia naamini kwamba utanilinda pindi atakaponikuta mabaya. Hapa chuo kuna vitu vingi sana, yako makundi tofauti tofauti ambayo nisingependa kuwa katika hata mojawapo. Mengine yamenifata yakiniomba niingie katika kundi lao, wakidhani mimi ni mtoto wa kitajiri kama walivyokuwa wao, kwa sababu nililetwa na gari la mmoja wa watu ambao walikuja hoteli ninayofanyia kazi. Walinipatia lifti baada ya kuwapatia msaada na huduma nzuri. Mr. Liam, mimi kwetu ni maskini kwa sasa. Ninafanya kazi za hotelini, kusafisha hapa na pale, ili mradi tu niweze kupata chochote kitu. Na kuomba kisije kikanikuta kibaya.
Ondoa kashaka katika hilo na kuhakikishia. Na ndiyo maana nilipokuona niliona kuna juhudi ndani yako. Unapokwama sehemu yoyote, utakuja kunieleza kama mzazi wako.
Asante sana Mr. Liam. Mama, umerudi nyumbani? Mbona ulisema hutaki kurudi? Nini kimekurudisha? Umeamua kuja kumhudumia baba eh?
Nije nimhudumie baba yako? Ina maana mimi ndo nimeandikiwa maisha ya shida kila wakati. Sikiliza nikwambie Mishi, wewe ndo mtoto wa huyo baba yako Albert. Mimi sio mtoto wake. Nimeshafanya kazi kwake kiasi kwamba nimechoka. Sasa hivi ni muda wangu wa kula raha. Nimerudi nyumbani kwa sababu kale katakataka ka shetani kadogo kamenifungia nje na sikuwa na sehemu nyingine ya kuweza kwenda. Nimetembea mpaka nikafika hapa, kwa hiyo nimechoka, sitaki kelele yoyote.
Na kama unajua usalama wako ni kuniacha niweze kupumzika. Nikwambie tu Mishi, kama unafikiri nimekuja kuwa kibarua cha baba yako, sina hiyo kazi ya kuwa kibarua cha baba yako kibaraka. Unaweza ukamhudumia baba yako kwa utaratibu na kelele sitaki. Niacheni nipumzike. Yaani kuanzia nimekuwa msichana mdogo mpaka sasa hivi ni kazi ya kumhudumia tu mtu. Kama anakufa siafe. Kwani mimi nikienda nitakuwa nimemsaidia nini? Ama huduma?
Hivi mama, kwa nini unakuwa na moyo mgumu namna hiyo? Mama, umesahau baba alikuwa anajitolea maisha yake kwa ajili yetu. Baba alikuwa ni fundi seremala. Alijitahidi kufanya kazi usiku na mchana. Sasa hivi wakati wa matatizo yake umejitoa na kujiweka mbali. Mama, leo ni baba anaumwa. Huwezi kujua kesho atakuwa ni nani. Nikwambie tu, baba ana matatizo makubwa. Figo ina shida. Na tuangalie namna gani tutamsaidia baba. Tuache kujitenga na baba hasa katika wakati huu. Baba ametupigania sana na amefanya mambo mengi. Amekuokoa katika shida nyingi. Alikuwa anajaribu pia kutuma pesa nyumbani kwenu. Umesahau hilo leo hii? Mama, hebu acha kuwa na hiyo roho mbaya. Wewe mama yangu, inabidi uwe ni mtu ambaye ni mkarimu. Unanifunza nini mimi? Eti mama, ni nini kwani? Umeingiwa na nini?
Yaani Mishi, kama unajua salama yako ni kufunga huo mdomo. Kama unaona huyo baba yako alifanya mazuri sana, mwambie aende akapewe tuzo na uache kunisumbua. Nikwambie tu, sitonyanyua mguu wangu hapa niende hospitali, na nitapigana kwa ajili ya vitu vya kaka yangu. Mimi tayari ni tajiri. Baba yako alinipatia vitu vidogo sana ambavyo hata naweza nikamlipa vile vitu alivyonipatia. Anaumwa figo. Anaumwa kama walivyoumwa watu wengine. Yeye ana tofauti gani na watu wengine? Amempa nini Mungu cha kuweza kusema kwamba asiumwe? Unajua wakati mwingine unanishangaza. Yaani unabeba mambo yanakuwa makubwa, kumbe ni maradhi tu kama yalivyo maradhi mengine. Unafikiri hao watu wengine wanaombaga maradhi? Kaka yangu alikufa, yeye ni nani? Hebu usinipigie kelele we mtoto. Hebu toka, toka mbele ya macho yangu na unipatie huo ufunguo niingie ndani.
Sikuwahi kujua kama nina mama wa aina hii. Mama, nikupatie funguo? Nyumba unayoingia ni nyumba ya baba yangu. Nadhani hauhitaji kuwa hapa kama huwezi kumhudumia baba yangu. Kaka yako ana mali, ni tajiri. Nikwambie tu mama, hizo mali huna uwezo wa kuzipata. Kwa taarifa yako, nilizunguka kwa wanasheria mbalimbali na walinihakikishia hilo. Mama, unaipoteza familia yako. Unatupoteza sisi sote. Mwanzoni nilikuunga mkono bila kujua mama yangu una roho ya kikatili. Nilihatarisha maisha ya baba yangu na kukaa mbali naye. Sikujua kama ananihitaji kiasi hiki. Mama, katika nyumba hii nikwambie tu pia hautoingia. Ni bora kama ni mbaya, wacha iwe mbaya. Mama, nakuhakikishia tena, vibao ulivyonipiga haviniumi, yananiuma maneno uliyoongea. Kwaheri mama, wacha nikamwone baba yangu hospitali, ananihitaji zaidi ya unavyonihitaji wewe.
Hutonyanyua mguu wako hapa hujaacha funguo. Usinipangie ni nini cha kufanya. Wewe ni mtoto mdogo sana. Wakati nikiwa nimeolewa na baba yako, nilikuwa sijafikiria kuzaa msaliti mkubwa wewe.
Siara. Yaani simwelewi Richard. Richard anaonekana kwamba amempenda huyu msichana ambaye amekuja chuoni juzi juzi. Nimejitahidi kuweza kumweleza Richard, hamjui huyu msichana vizuri. Anaonekana tu anavyomwangalia. Wakati mwingine unamkuta tu nimekaa na Richard, tunapiga story. Richard hawezi kuniangalia machoni. Anamwangalia huyu mwanamke Tanya. Wakati Richard tulikuwa naye marafiki na nimempromise kwamba nitamtafutia mwanamke ambaye wa kuendana naye. Anabebaje wanawake ni wanawake tu. Yaani Richard haeleweki. Anasema eti alishawahi kumwona ule msichana sehemu. Sehemu gani? Hasemi ukweli.
Hebu niambie, umeshaongea na Richard? Kwa sababu mimi simwelewi na sitaki katika grupu letu aingie mtu ambaye atakaye kuja kulivuruga grupu letu. Na huyu msichana anaonekana sio salama kabisa. Anaonekana ana kasura ka upole, lakini ni nyoka anaonekana ndani yake. Nikwambie tena.
Lara, sio kwamba utakuwa tu mwenyewe umeanza kuwaza vitu. Lara, mimi ninavyomjua Richard sio mtu wa kutetemeshwa tu. Yule msichana kwanza hana chochote, lakini sio wewe mtu wa kwanza uliyeenda kumwomba kwamba aingie katika kikundi chetu. Wewe unamjua vizuri mpaka ukamwombe aingie katika kikundi chetu, ama kwa sababu aliletwa na gari zuri? Sikiliza nikwambie Lara, Richard ninayemjua mimi, yawezekana labda anachunguza, kuna kitu ambacho anakitizama. Kiukweli sidhani kama yuko after huyu msichana, hana kitu chochote ambacho. Kwanza mademu wa Richard waga wanakuwaga ni watoto wazuri wazuri, watoto wakali, sampuli kama za kwetu. Yule msichana hana chochote, mbaya kwanza. Halafu sasa Richard atatokaje na msichana wa namna ile? Ah, no, haiwezekani, hakuna kitu kama hicho.
Tatizo lako Siara, huwaga uniamini, lakini mimi ndo hicho nimekuambia. Haya, ngoja tuone. Ngoja wanakikundi wote waje tuweze kuliongelea hili, kwa sababu siwezi kumwachia Richard akaanguka kwenye mikono ya yule mwanamke. Tutakuwa tumempoteza bwana. Na unajua namna gani Richard alivyo kiungo muhimu katika kundi letu. Ni kiungo muhimu kweli kweli.
Sidhani kama Richard anaweza kutoka katika kundi letu. Ni kweli ni kiungo muhimu na tunamtegemea sana. Ngoja wana group wengine wakija, then tuone namna gani ambavyo na wao wanaona. Yawezekana vitu unavyoona wewe ni tofauti na vitu tunavyoona sisi. Ama umeshaanza kumpenda Richard nini? Manake unavyomlinda.
Hapana, wewe unajua kabisa Richard sio mambo yangu. Naanzaje kumpenda Richard? Hapana, mimi nisichotaka tu ni Richard apotee. Hawa wanawake wanaokuja kuja hapa chuoni wanaweza wakatusambaratishia kundi letu. Unajua namna gani ambavyo tumelilinda ili kundi kwa muda mrefu.